Maelekezo ya mwisho mna discuss. Karibu Miss Mzumbe 2026. Jamani, tuko na Miss Mzumbe hapa, karibu sana.
Tuna Miss Ivumo, tuna Miss
Jamani, huyu ndio Miss Mzumbe mwaka 2026, nimepatia mwaka 2026 27. Karibu sana.
Wanafunzi, habari zenu? Mnaendeleaje? Jamani, nimefurahi kuwaona.
Mimi ni
Advance wako wapi?
Straight to the point.
Wow. Jamani, pia mimi mwaka jana nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa advance, nimetokea Nganza Sekondari. Nimefurahi kuwaona kwa sababu mnanikumbusha mbali kidogo. Mnauliza mbali wapi? Mbali mwaka jana. Okay, leo nimekuja mbele yenu. Nilikuwa na machache ya kushare na nyie, ila jambo kubwa nilokuwa nataka kushare na nyie ni kujitambua. Kwanza nikianza na maana ya kujitambua. Nani anayejua maana ya kujitambua?
Nini maana ya kujielewa?
Hamna anayejua maana ya kujitambua? Okay, ngoja mimi nitoe maana fupi niliyoiandaa. Ukiuliza nini maana ya kujitambua? Kujitambua ni kujua wewe ni nani, una kipaji gani, unahitaji nini na udhaifu wako ni nini. Kwa nini tunazungumzia kujitambua? Kwa nini wewe hapo ulipo, wewe kama mwanafunzi unatakiwa kujitambua? Hapa tulipo wengi tumetokea maisha tofauti, si ndio? Hatulingani uwezo, hatulingani kipato, hata uwezo wa darasani pia hatulingani, si ndio? Lakini ukijitambua, ukijua wewe ni nani, ukijua unahitaji nini, kwanza ukijitambua utajiamini. Ukishajiamini utachukua hatua. Ukishachukua hatua, maendeleo hayataacha kuja. Mfano mimi hapa, mimi nimevaa leo taji la Miss Mzumbe. Kwa nini nimevaa taji la Miss Mzumbe? Nimevaa taji la Miss Mzumbe kwa sababu kwanza nilijitambua mimi ni nani. Baada ya kujitambua mimi ni nani, nilijiamini. Baada ya kujiamini, nilichukua hatua ya kwenda kushiriki. Warembo kiukweli walikuwepo ni wengi, ila baada ya kujitambua nilijiamini, nikaamua kuchukua hatua, na baada ya kuchukua hatua hatimaye nilishinda taji. Kwa hata nyinyi hapo wanafunzi, cha kwanza inabidi ujitambue. Ukishajitambua chukua hatua. Ukishachukua hatua, maendeleo hayataacha kuja. Hivyo kama wadogo zangu, mimi kikubwa tu ninachowashauri, tujitambue, tujue sisi ni nani, na hapo ulipo upo kwa ajili ya kitu gani, au hupo unafanya nini. So upo tu afu huelewi upo kwa ajili gani, au upo unaona maisha ya mwenzio na unataka uige uishi kama fulani. Hapana, ishi wewe kama wewe, usitamani kuwa kama mwingine. Tumeelewana wadogo zangu? Nawapenda sana, asanteni.
Jamani, asante sana. Huyo ni Miss Mzumbe.